Ready when you're ready, niggas.
Rolling.
Hey guys, welcome to another what? Another episode of the Anonymous Duo Monday Minisode.
Another episode. Bana.
Ama Anonymous Duo Ngwati what? Ngwati.
What you do?
Ngwati.
Today your sponsor Mesota is back, man.
Manze.
Mlini miss, hope you guys
Tuko set, tuko set.
hope you guys mlimiss.
Si unajua tunakuanga na energy fulani moja fire.
Unajua siku hizi NBNB nasikia si safe.
Bana mko kwa hizi vida bana.
Kidogo nilikuwa nauliza mse fulani tulikuwa na yeye NBNB ati unadhani sahii poni yetu iko pona?
Ukisearch XXX videos bro unajua.
Hapo tunaziona hapo. But then ulisikia story ya ule mse fulani alivanish. Ule mwenye alikuwa amekodisha hiyo story ya NBNB.
Oh, eh.
Kumbe amekodisha masa fulani.
No, Masa alikuwa public figure.
Na huyo masa alikuwa public figure.
Tuseme tu msee mbigi kwa society.
Na ni kama alikuwa ameenda na the better half.
Na kishash kinyash kwa bash.
Yani alikuwa na ameenda na mali ya mtu mwingine.
Eh.
So mse ni kaa alikuwa ameweka hiyo kitu ikamfikia. Ilibidi huyo mjamaa amevanish hadi baadaye hajaipatikana. Hadi mimi naweza fanya hivyo.
Si ni kaa tu aligenya bro. Alipigwa tu 1-2 aka left.
Sasa hii ni safe. By the way, inafaa msee akiingia kwa hizo nini za NBNB angalie kama kuna madoli, kuna ma CCTV.
Manze ingia na inaitwaje? Si kamera inakuanga na ile red eye, ile stuff ya red. So hii ni ujanja tu, ni trick tu. Ukiingia choche fulani, piga piga hata torch, piga macho nini nini.
But mse unadhani hawa wase wanaweza kosa kuweka wapi hiyo kamera? Kwa balcony, si ndio? Ama wameweka kila mahali.
Yeah. Kwa bafu haiwezi kuwa. Kwa bafu na haiwezi kuwa.
Wala?
Hiyo ni kitu iko kwa bafu haiwezi kuwa.
Mimi naona ni kwa lounge area, mahali ya kuosha manguo. So huko inakaa safe.
Mali ya kuosha manguo inaweza kuwa bro. Si nguo zinaweza lost. Labda msee mwenye anakaa mingi kuoshea wanamshuku. Kitchen siku hizi ni open kitchen. So kitchen ni kama kitchen na sitting room. Hapo anaweza eka.
Balcony.
Bedroom, na bedroom kuna angle wanaweza kuwa wameweka. Ukiwa unafanya hiyo flash dog yako ni nini?
By the way. By the way, so nilikuwa nauliza sasa tupate sex tape ya mzee imeleak ama tuseme yako imeleak ukiwa Airbnb unaweza fanya nini? Mimi hadi naweza share tu.
Si mimi naweza jifanya sijaiona.
Namwambia share alafu ni rate. But huyo mzee nikiweza mwai, walai anavanish.
Ati share alafu rate.
Yeah, namwambia share. Share and rate.
Zimi
Si oh, definitely wataona. The thing is, if somebody comes with fire, we pia peana fire.
wataona, yes.
Si unajua kuna wale wase wanatumianga hizo mavitu kukumanipulate, sijui sijui nini.
Kwanza anaweza trend Twitter. Mi naweza sikia nice. Naweza fungua tu biashara hiyo day.
So mi naona mse kwanza mi nitashare tu niseme, huyu mse ako na ngwati yangu ndio hii, endeni muone.
Buy wigs.
Juu ukianza kumwambia umepanic. Ati usishare.
Ati
Ndio sasa atashare kabisa.
Yeah, true. So mi naona as in sahii mali tumefika, yes, wasa wameenda my Airbnb. Hizi vitu zimefanyika. Kuna msee ako kwa vida na hata labda hata ajui. Labda vida yake hata imeuzwa hata milioni 2 manze. Yeye anapiga tu bana.
Ama iko kwa OnlyFans tu imetulia mahali.
Anapiga tu seketi yake moja.
Wazee watu wanafaa kwanza waende wasikie the episode.
Seketi.
How things people do nowadays to get money.
Manze, hiyo inaitwaje? Ilikuwa episode 9.
Msee ana double episode 9. Msee ana double. Siku hizi watu wana double. Wana double what? Wana double grind.
Manze.
Unajipia, imagine umelipia Airbnb kupiga sherehe alafu msee.
Msee tu manze. Hata labda amekucharge do kiasi, wewe unaona hii ni affordable, kumbe anakulia kwingine manze.
But on today's topic bana, tumeongelea about sharing.
Yeah. So today's topic naweza sema inaweza trigger msee mahali na pia tunaweza sema aje. Sijui kama tutumie zile mametaphor ama tuache tu wa sink leo.
Ay, wasink bana. Tumia tu metaphors.
Acha niwapeleke tu na rada ya venye kulienda. So Tutumie leo nini? Tutumie nguruwe. Tutumie nguruwe.
Twende tu straight ndo leo wasifloat.
Sawa.
Tumewambia story ya Airbnb na ni straightforward.
Aya. Story ni hivi, eh? Wasee ni wanne. Hii ni setup ya hood. Unaget? Kama tuseme sisi si tunaishi kwa hood, tumekuwa tukiishi kwa hood. So tuseme kuna four niggas wako kwa hood, wanachill tu kwa hood yao wanajibamba. Alafu tuseme aje, story imeshika, alafu all of a sudden shori anapita. Shori amejibeba, as in ukimwangalia unasema kuna msee ali take time.
Nikaa ile nini fulani ya kina Giri Inenge. Umesikia hiyo ngoma kina Wakadinali? Cheki fala amekaa na amezubana na cheki ati Subaru ya Mambaru imekaa na amejaa.
Zubana nachekia. Imekaa imejaa.
So ukiweza relate na hapo vile huanza. Sema ati sikia buda kijodoski sijui nini amekaa.
Bana.
Alafu unasikia kwani huyu boy anakuanga amelaaniwa ama ni nini? Ai, mara si nini, mara si nini.
Bana si nini?
Sa situation kaa hiyo manigas tu wamechill kwa hood.
Story tu inashika.
Alafu denge tu mpya, si unacheki vile wasee wanaweza shift. Kama msemo ulikuwa unaishi humo, then ukakuja kuishi Kibich, seme kaa Fort. Fort sasa ndiko na hood. Demu amepita hapo, si unajua tu maniga tu ni akina nani.
Wako ile za mali ni safi, mali ni safi.
Hapo hizo za aya. Hii ni kuku mpya ama wanasemanga kifagio mpya ndio ufagia.
Bana. Nafagia fiti.
Inafagia fiti tu.
So wameona kifagio, ati kifagio, kifaranga.
Endelea.
Kifaranga, nasikia mababi wanawaita chick.
Chick.
So tuwaite kifaranga. Wameona kifaranga mpya amekaa in the area. Na ameiva, si uongo, alikuwa tuseme aje, alikuwa na fine settings venye Trio Mio husema fine setting, eh. Ampigwa hapo matope yake moja polite hapo nyuma konayo. Na mbele pia matope ilipigwa fiti. Una get? Na
Anakaa Latina, Latina, anakaa Latina beach.
bana Latina princess, eh? Alafu macho pia, mapua nini nini, lips orientation ilikuwa imefanywa fiti. So inamaanisha Mungu alifanya kazi yake smart. Na pia wazazi waliconsider sura ya mtoi. Unajua ni muhimu. Ni muhimu kuconsider sura ya mtoi, unanipata? So maniga wamekaa hapa, maniga hujipea ma challenge, una get? So akajiambia, by the way, ule shori.
By the way, hata nikukatize kidogo. Si unajuanga tu vile wase hukaa. Sema kama wase wanne wamekaa hivi. Kuna watu na mniga fulani mmoja hujichocha kwa mbogi ati mimi ndo ule msee.
Ati ai, mi, ai, hii rahisi.
Ai, hii ni rahisi. Wewe unaniambia nini?
Bana, siku mbili,
Niga ameona tu denge ndo huwa anapita. Ameshajituma.
Sema acha nijitume, 1 2 1 2, eh? Kama mic testing, eh? So ninja amejituma. Wase wako like, uko sure bana, leo si ni day one, tucheze hata na pedal kiasi, kiasi kiasi tu nini nini. Akasema acha nijitume. Si wase wakam encourage akaishia. Yeye ameishia amejituma 1 2 1 2, anaambiwa tu, yes manze, you look so good, eh? I like your smile nini nini. So ni anapewa compliments badala ya apeane, ako like, yeah, leo si nimekula rahisi bana.
Wapeane.
So maninja watasikia tu tua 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 ikiwa ishapita, una get? Yes, kila msee alikuwa na keja yake kwa hiyo setup. So wase si ati wanaishi kwa keja moja. Si ka Subaru ya Mambaru ijajaa hapo. So wamepita. Huo ninja siku mbili tatu amepita na mali. Akasema fine thank you. Akaenda on to the next mbogi, eh. Akaambia wase cheki. By the way, ile ni rahisi bana. Nimesha certify, eh.
Amefanya nikakumbuka ngoma hii, ngoma Sky akisema na inakaa bei yake iko juu.
Iko juu, eh. Bei
Yenu ni taska lakini yenu itakovu.
bana, walikuwa wanajua bei iko juu lakini
Hapa anasema ati hii ni mali nikigonga lazima nitaambia mabeshte.
bana lazima mbogi ijue, eh. So msee alikuwa tuseme aje, hata hakuspend, nika tu Scar venye anasemanga ile siwezi nunua mzinga kama bado sijaonja nyama.
Siwezi nunua mzinga. By the way, umeona hizi meme fulani zenye zimetokea hapo zikisema ati ile kitu kula chini ya maji hutaki wasee wasijue.
Hiyo ndo mali yako, hiyo ndo test yako msee.
Hiyo ndio mali yako.
So Mse amekula mahali, ameambia Mbogi, si ndio? Mbogi wako like, uko sure siku 3 bana? Afu unajua siku hizi wasee hukuwa na evidence nini nini. Akatoa tenje akaonyesha.
Ametoa receipts.
Buda, buda, sini?
Ndio hii receipts bana.
Sini? Ndio hii. So wasee wakasema, by the way, hata pia mimi nijitume. Afu si unajua kuna ule msee mwenye tuseme saa kwa hiyo Mbogi, wasee watatu walipita nayo. Wa kwanza aliwaambia, wa pili akawaambia, wa tatu akawaambia, wa nne ako like, mimi mali yenye wote mshapita nayo, mimi nijikute.
Mimi siwezi, lakini wanakuanga kwa Mbogi, si unajua tu kuna ule mnige fulani anajifanyanga ako chini ya maji, lakini
Kumbe. Kumbe mse wa nne manze, kumbe ameenda underwater, with underwater. Ampita na imali bana. After kitu 3 weeks, tuseme 3 weeks to 1 month. Msee mmoja anakuja kwa Mbogi anawaambia, by the way kuna venye. Kwanza ilikuwa tu hata hakukam. Ni ile venye wasee hupiga mastori nini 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 nini. Alafu msee ako like, manze nilienda OC juu sisikii fiti. Na nikapatiwa test fulani nifanyiwe. Nikakuwa like, what the fuck?
By the siku hizi OC karibu zote ukikuwa mgonjwa wanaanzanga na hiyo HIV whatever test.
Yeah. So ako like, manze, what the fuck? Hebu mnifanyie hiyo test nione kwaje. But si unajua wasee upanic. Na unaweza pata pia panic attack. By the way, mwende msikie episode yetu yenye tumeongelea panic attack, na tutakuwa tunaongelea ni kama kiseries hivi on the Anonymous Podcast, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. Mtavibe tu na mtatupatia hizo reviews hapo down. So msee ni kama amekuwa na panic attack, ako like, wasee wananitest kitu kaa hii na siko sure kama niko 100 na una get. So si test imerudi, si kuna kwanza ile counseling fulani ati oh, ati ukipata uko positive haufai kufeel nini na nini na nini. Kukuja kuangalia results msee. Msee alianza tu kusweat, msee analia. Sasa si mnajua tu msee tu akilia rada inakuanga si safi.
Haja accept.
Imechafuka, imechafuka ni kama maji. Imechafuka. So akakuja akaambia nurse, mko sure juu matest kwa mingi labda mmeniswitchia na msee.
Na msee mwingine. Ilibidi achange hadi hospitali.
Ako like, zi bana zi. Ona sasa akamwambia hii ni yako, leo hata hatuja test msee yote, ni wewe.
Yeah.
Ni wewe. Ako like, zi, nyinyi mmenimanipulate. So hata kwenda hosi ingine, alichukua ile self test kit yenye wanaambianga wasee ndo achukue, akaenda akajitumia tu kejani bana, akiwa amejifungia hapo like, what the fuck, kumbe hii kitu ni real bana. So kiasi kiasi akaambia wasee, by the way, the last time nilikuwa OC nilikuwa sawa. Na sijakuwa nikienda OC often, but when nienda OC nimeambiwa, si unajua kama wasee ni maninja yako unaweza waambia. Nimeambiwa ni hivi na hivi na hivi. Na niko na ukedi man. Wako like, bro, hizo tu. Tulikwambia bana ucondomize. Vaa hizi vitu, vaa hata mbili.
Ati, hizi mavitu rahisi rahisi kidogo.
So, simse akawaambia, baadaye si mnabonga bonga, si pia nyinyi muishie. Mse wa pili, mse wa tatu. Wakaenda wakapata, buda, na si uongo tuko positive. Ndo wakajijazia ati, by the way, labda ni ule ni ile kifaranga mpya bana imetufanya hivi, imewafanya mbaya, una get?
Ule dem.
So si wako like, si unaona vile wasee huko kwa Mbogi wako like, we manze, kwani ulikuwa unajua hii story bana, wewe ulisema tu umechorea. So nne wapi?
But then mse wa nne anakaa tu fala.
Ushaona mse mwenye anasema amechorea. Na hiyo time ni kama tu ameshtuka anasikia tu kudunda hapo, wako like, wasee, kuna kitu nafaa niwaambie. There's something I'm supposed to tell you manze. Sasa wakiwa kwa hiyo process ndo akawaambia, baby, si ati ni hivi ama ni hivi, but hiyo apple yenye Eve alikula manze tulikula wote.
Wote walifanya shopping Kariakoo.
Bana, wote walivua nyavu bro, nyavu.
Siku Kama vile Naivas wanatuambia ati Naivas saves your money.
So, yeye hata kwenda test. Yeye hata kwenda test juu alikuwa ashajua. Kama ni hiki kifaranga yenye ndio wasa wanabongea, inamaanisha wote wako ndani. Akamwambia tu, ni kasi wote tuko inside, una get. So the moral of this story ni, ukiona ni rahisi, si lazima manzi, si lazima. Alafu pia ukijituma, kumbuka bana ni vizuri kutrust msee manze. Na ka utrust msee, bidi umetumia hiyo trust. Ka uko sure, tumia sure.
Na ka wewe ni playboy.
Bana, cheza na hiyo playboy bro. Cheza na hiyo Durex bro, eh? Otherwise manze, mkuwe na weekend fiti, mkuwe na siku fiti. Ati weekend ina drop Monday.
Bana.
Mkuwe na Monday fiti na iende venye itaenda manze. Tunawapenda.
Bana, mimi nasema wase wa sanitize, mvae mask.
Mvae mask.
Sisi wache COVID ilikam. Wase wakasema msanitize, mvae mask. The same. Na hii ni metaphor. Acha
Bana, mcheze kaa nyinyi.
So
Mfanye hivyo. Na muoshe mikono pia.
so hadi gava before sasa waseme kuna COVID Kenya waliamua ku take investigation and stuff. So bana, cheki fala amekaa na amezubana na cheki ati Subaru Mambaru imekaa imejaa.
Namezubana na cheki ati Subaru Mambaru imekaa imejaa. So isijae kwenyu bana. And on to the other one. Eh?
Peace bana, it's your boy Clinton Atiso. Make sure you subscribe, like, share and comment. A peace.